Eneo la magharibi hususan kaunti ya Kakamega inajulikana sana kutokana na mashindano ya vita vya fahali, ila pia mashindano ya vita vya jogoo yana umaarufu wake. Shindano la vita vya jogoo limekuwa maarufu na kuwavutia maelfu ya mashabiki kwa miaka na mikaka katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Willy Lusige alikutana na mmoja wa wakufunzi wa jogoo ambao wanashiriki mashindano hayo, ambaye anadai ana uwezo wa kuzungumza na kuku hao wakati wa mafunzo.
Katika eneo la magharibi, jukumu kubwa la jogoo linalotegemewa na wengi, mbali na kuwa kitoweo, ni kuwika asubuhi na mapema na kuamsha kila mmoja tayari kwa shughuli za siku. Ila katika eneo la Bukura, kaunti ya Kakamega, jogoo ana kazi nyingine. Wamiliki wa jogoo huvuna pakubwa kwa kuwashirikisha katika mashindano haya ya vita vya jogoo kila wanapoibuka washindi.
Na sasa huu ni mwaka wa 6 nikifanya tamasha za kuku.
Ayub Masahwe ni mmiliki wa jogoo maarufu na bingwa wa shindano la vita vya jogoo. Jogoo huyu ni maarufu kwa jina Alonde Senior. Jogoo huyo amekuwa bingwa wa vita vya jogoo kwa miaka 6 mfululizo. Masahwe huwafunza jogoo wake kupigana na anadai ana uwezo wa kuzungumza lugha moja na kuku hawa.
Ni mchokoo ambaye ameheshimika sana. Yeye husikia maneno ninaposema, yeye husikia. Talanta yangu ni ya kufunza kuku kupikana.
Katika siku ya pigano leo hii, ngoma za kitamaduni zinarindima katika soko la Butere tayari kuwapata shika la jogoo wawili. Ulingoni ni Alonde Senior na mpinzani wake Mali.
Haya, mkupe matie, mkupeza mama nyo malana nne. Nana, na a ni nise enga.
Baada ya sekunde kadhaa, mpinzani wa Alonde Senior anaogopa kustahimili kipigo na kukimbia, Alonde akitangazwa mshindi.
Bas. Hafuchirire.
Je, mchakato wa kumfunza jogoo kupigana huanza akiwa angali mchanga?
Mimi huanza kama angali kifaranga. Na mimi huangalia alafu naona huyu ni choko na huyu ni kike. Sasa huyu choko anamweka kando, anaanza kujua tabia zangu.
Anamiliki jogoo mwenye umri wa miaka 6 ambaye ndiye jogoo aliyeshinda mapigano mengi zaidi kando na kuwa na jogoo wengine.
Akipatana na mwingine, liwe liwalo, huyo wako utaenda kula ama kufia tu hapo na hapo.
Kuna msimu ambao huwa maalum kwa mapigano ya jogoo.
Huwa napikanisha wakati wa Disemba na Januari. Disemba inakuanga hivi. Disemba inakuanga na vishasha vya kila mtu kusherekea.
Mchezo huu wa vita vya jogoo huwavutia maelfu ya mashabiki wanaotaka waambatanishwe kwenye mitandao ya kamari kama ilivyo kwenye michezo mingine kama vile soka.
Tu ikishinda huwa wananipatia shilingi 1000. Hii za kawaida tu. Lakini kama kuna wengine wananipatia kuanzia shilingi 2000 ama 3000. Hii talanta yangu ningeomba nchi ya nje iweze kutambaa huko. Hata hapa Kenya iweze kutambaa huko.
Kama sisi new generation yenye imetoka juzi, tukiona kutumbuizwa huko tunafurahishwa.
Ikipikana tunasikianga vizuri sana. Hiyo ni mchezo mzuri kabisa.
Willy Lusige, KTN News, Bukura, eneo bunge la Lurambi katika kaunti ya Kakamega.
Kana hiyo roho, rudi kidogo.
Na baadhi ya mataifa yametupilia mbali sheria zinazoangazia kujitoa uhai kama kosa la jinai. Hii ni mojawapo ya njia ya kupunguza